Basi tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabik ambaye naona ujumbe wake hapa, anasema jambo patanisho, mimi naitwa Selina Achieng ambaye ana miaka 24, anatoka maeneo ya Gem Siaya County. Ningeomba mnipatanishe na bwanangu Richard Omondi ambaye ana miaka 41, na nasema tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 3 na tuko na watoto wawili. Tulikosana February 2024 baada ya mimi kupata mimba, na ni kama hiyo mimba haikumpenda juu nikaamua kumwacha, but ni kama hakunielewa. Natamani kurudisha uhusiano, tulee watoto wetu. Kwa sasa mimi niko nyumbani Gem Siaya na yeye ako Ugenya. Ugenya na Gem Siaya. Haya, tumpigie Achieng tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Hii mambo ya mimba kukataa mtu, unajua nimekuwa nikisikia hiyo story sana bwana Mle.
Yes, hufanyika.
Ufanyika mimba inakukataa.
Hufanyika. Mimba inakataa na pia mimba saa zingine inapenda kitu fulani. Haujaona wanawake wajawazito wakila mpaka nyumba, wanachukua mawe wanaanza kula. Kwa hivyo mimba imemfanya afanye hivyo.
Wanasema ni mimba imemfanya ni hivyo.
Kwa hivyo mimba ina mambo mengi.
Haya, wacha tumpigie Achieng tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana na mume wake asubuhi ya leo.
Please enter your password followed by the pound key.
Kwa hivyo naomba Achieng, mahali ulipo uweze kushika simu yetu ili tuone vile tunakusaidia katika patanisho asubuhi ya leo.
Thank you.
Mbona ina sauti?
Ndio nashangaa, ngojea ngojea. Imefika. Imefika kama barua. Hello, Achieng, habari gani?
Hello. Mzuri.
Mimi ni Gidi na niko na Ghost hapa. Nimepata hii SMS yako. Unasema eti mimba ilikataa bwanako. Unajua hiyo kitu inatushangaza. Ilikataa namna gani?
Vile nilipata tu mimba, sikuwa nampenda sana, yani akiingia kwa nyumba nasikia nanuka vibaya.
Unasikia nanuka vibaya.
Nasikia nanuka vibaya akikaa karibu na mimi naona tu yani nasikia tu harufu mbaya. Hata akitoa tu nguo yake aweke hapo, nasikia tu hiyo nguo inaninukia vibaya.
What?
Sasa hata nikimuona namuona tu yani ni kama sio mtu, yani simtaki tu kabisa, hata yani nikimuona tu simpendi tu kabisa. Sasa ilikuwa imenisumbua na yeye, unajua yeye hakuwa na ananielewa vile niko.
Oh, hakuweza kukuelewa. Ehe, ulikuwa na mimba eh?
Yeye hakuweza kuelewa hiyo situation yangu.
So
Sasa hata nikifua nguo zake nafua tu zangu vizuri, lakini nikifika kwa zake nitatapika tu kabisa.
Aish.
Unatapika.
Sasa nikaona tu hapa haiwezekani. Sasa nikajibeba tu nikaenda. Sasa nilikuwa nataka nimuombe msamaha juu yeye hakuelewa ati ni mimba maybe ndio ilifanya tuachane.
Okay, Achieng, are you sure hii ilikuwa ni mimba ama ilikuwa labda ni condition nyingine? Ni kwa sababu mmesema kuna watoto wangapi? Wawili eh?
Tuko na watoto wawili.
Wakati ulizaa huu mtoto wa kwanza, je, haya mambo ilikuwa inatokea pia ama hiyo ulimulizaa vizuri na hukuwa na shida kama hiyo?
Vile tulianza kuishi na yeye, nilipata kama ameshaoa mabibi wengine kama hivi tano hivi kama wanaenda. Sasa vile nilipatana na yeye ni kama hao wenye walikuwa wanaenda hawakuwa wamepata mtoto nao.
Okay, hakuwa amepata mtoto nao, ehe.
Sasa ni kama shida ya mtoto ndio ilikuwa, yani alikuwa anataka mtoto. Sasa vile tulipatana na yeye pia mimi tukakaa kama tupati mtoto, ikakuwa yani ikakuwa shida shida.
Okay, iko hivi Achieng, umesema mko na watoto wawili, si ndio?
Tuko na watoto wawili na sasa
Hao watoto wote wawili ni wake ama si wake?
Huyo wa kwanza sio wake. Sasa huyu mwenye alinitoa kwake ndio wake, but huyo wa kwanza sio wake.
Oh, wa kwanza sio wake. Okay, huyo wa kwanza si wake. Okay, hiyo nilikuwa nataka kujua. Kwa hivyo sasa hivi wewe ulitoka nyumbani ukaenda wapi? Ukaenda nyumbani kwenyu eh? Hamuishi pamoja.
Hatuko pamoja saa hii.
Na tangu uende mmekuwa mkiongea, mmekuwa mkizungumza?
Vile tu hiyo mimba ilimkataa tu hivyo mpaka nikazaa, ndio sasa nikaona roho yangu imerudi kwake tena.
Na mmekaribiana tangu hiyo tangu ujifungue?
Si hatujakaribiana, but nilimpigia tu simu. Nikamsalimia tu hivyo, lakini sikusikia kama ameongea vibaya.
Na yeye mwenyewe amejaribu kukutafuta?
Hakunitafuta, yani alikasirika tu kabisa vile nilienda, yeye alikuwa naona yani simpendi tu hivyo.
Na ameshughulikia hata mtoto?
Bado hata hajai nipigia tangu nitoke huko.
Kwa hivyo wewe unataka kurudi ili muishi kama bibi na bwana, ama unataka tu ashughulikie mtoto?
Nataka nirudi tuishi na yeye kama bibi na bwana.
Okay, na umemfuatilia ukajua kama labda ameshapata mtu mwingine?
Hiyo bado sijajua.
Hujajua eh?
But sasa yeye ndiye anaweza sema.
Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute huyu bwana Omondi eh? Haya, usikate simu tafadhali, shikilia kidogo ili tumtafute. Haya, ningependa tupigie huyu shabiki
Please enter your password.
ama huyu ambaye tunampatanisha ili bwana
Omondi.
Thank you.
Richard Omondi ili tuone kama huyu mwanadada wataweza kuelewana. Hello?
Hey.
Hey, Richard Omondi.
Hey.
Habari ya leo?
Salama sana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo eh?
Hey.
Niko na mwenzangu Ghost Mulee. Unajua Ghost?
Hey.
Hello?
Nakusikiza.
Unanipata eh? Sasa huyu unajua Celine huyu Achieng ametuweka kwa ameweka hold. Sasa unajua anapiga kelele na sijui kwa nini amefanya hivyo. Hebu ni mtafute Achieng kwanza. Yeye ndiye ameweka hiyo hold.
Please enter your password.
Sasa anafanya hii kazi nataka kuwa ngumu bana, ni Monday.
Thank you.
Achieng, mbona umeweka simu yako hold jamani?
Imekuwa tu hivyo.
Aya, usikate simu yako na usiweke on hold tafadhali eh? Aya, shikilia kidogo. Sasa yeye anafanya hii kazi inakuwa ngumu namna gani? Na ni Monday. Hii namba ya huyu jamani gani ile? 47 eh? Acha tupigie huyu ndugu.
Please enter your password. Thank you.
Tunamtafuta bwana Richard Omondi. Richard pia anakawia kuingia sasa.
Hey.
Richard, pole sana, simu ilikuwa imeleta shida kidogo eh?
Sawa sawa, hakuna shida.
Aya, sasa Richard Omondi, kuna huyu mwanadada ametutumia SMS hapa anaitwa Celine Achieng. Unamjua?
Celine Achieng.
Yes, Celine Achieng.
Mwenye anatoka game.
Mwenye anatoka Gem Siaya County.
Anasema mulikosana kidogo na anasema makosa ilikuwa ni yake kwa sababu alikuwekelea ama alisema kwamba mimba ambayo alikuwa nao haikuwa na sijui kama ilikuwa na kukataa kitu kama hiyo. Na anasema ameregret na angependa kukuomba msamaha. Unajua hata mimi wametushangaza hapa Radio Jambo akisema eti mimba inakataa mtu, ati akikukaribia alikuwa anahisi ni kama unanuka na kitu kama hiyo. Ni kweli ama si kweli bwana Omondi?
Sasa yeye mwenyewe ndiye anaweza.
Yeye ndiye anaweza sema. Yuko hapa kwa line, Achieng.
Yes.
Ongea na Richard.
Hello Richard.
Idhi nade?
Adhi maber.
Iwacho nang'o?
Ich ema nomiyo ok wawinjre yawa, ich ema omiyo koro wakosana koro kaka nanyuol to koro eka wang' oyepo. Akwayoga ni kanyalre to mondo ing'uon na nok en herana mondo otimre kamano.
An aonge kodi gwach.
Ongeni Kiswahili ili Wakenya waweze kuwasikia vizuri.
Ni mimba ndio ilifanya hivyo. Sasa yani mimba ndio ilinifanya tu nikuwe rudi hivyo, but haikuwa kupenda kwangu ati sasa nitoke kwa nyumba yangu. Ilikuwa tu ni hiyo situation yenye nilikuwa juu. Hata huku nyumbani kuna wenye sikuwa naelewana tu nao juu ya hiyo kitu. Sasa after kuzaa ndio nikaona sasa niko tu sawa. Sasa ningeomba anisamee kama tunaweza rudiana, turudiane tuishi kama bwana na bibi.
Sawa sawa, namsikiza. Lakini ni mambo ambapo mpaka nikae chini nitafakari juu madharau yenye alinionyesha. Umejua mtu kama kitu inakudhuru inakufanya hivyo, inastahili muangalie suluhisho na si ati alete kiburi. Mimi naye sina naye na neno.
Kwa hivyo yeye alileta kiburi. Na leo
Aliniongelesha na madharau. Nikijaribu kumwongelesha atulie, tuongee, tuone la kufanya, akanionyesha madharau, akaamua kutoka.
Na wacha nikuulize Omondi, hii ilifanyika tu wakati alipata mimba. Kabla apate mimba alikuwa mzuri.
Umejua wasichana wa saa hii maneno yao ni magumu.
Gen Z, wanaitwa Gen Z. Eh?
Ha?
Wanaitwa Gen Z, hawa Gen Z, eh?
Maneno yao ni magumu. Umejua msichana unaweza mweka mahali akae atulie, lakini anaona ni kana kwamba unamsumbua. Unamharibia muda wake. Sasa umejua ni mtu mwenye amekuwa in out in out in out.
Anatoka toka.
Hata kabla hata hiyo mimba.
Kwa hivyo wewe unahisi kwamba hii si mambo ya mimba. Hii si mambo ati mimba ndio ilileta shida.
Yeye ako tu na zake. Hata ukimuulizia atakuambia amekuwa in out in out.
Na kwa vile sasa hivi amejiangalia, amejikagua na ameamua kwamba anataka kurudi ili aweze kukaa kwa ndoa yake, na pia tayari mna mtoto. Ni mtoto msichana ama kijana nani? Celine Achieng?
Ni kijana.
Kijana. Sasa mna mtoto, mna kijana pale. Don't you think kwamba Bwana Richard uweze kuangazia kwamba labda ilikuwa ni utoto tu ndio ilikuwa inamsumbua ili muweze kurudiana na mlee kijana wenyu?
Sasa tena kuambia itabidi anipe muda nitafakari, juu ni mtu nimeshakaa naye muda.
Aha.
Na nikamsoma, anajua tabia zangu na ninamjua tabia zake.
Na si ati kwamba labda tayari umepata mtu mwingine ama uko na mtu mwingine tayari?
Ya?
Uko na mtu mwingine tayari?
Mtu mwingine naye ako sahi.
Oh. Huyo huwezi danganya, kuna mtu tayari eh? Kwa hivyo hata kama anakuja ajue kwamba yeye atakuwa wa pili.
Sasa nipe muda nitafakari la kufanya.
Atakuwaje wa pili? Atakuwa yeye wa kwanza bado.
No, wa pili inamaanisha there'll be two.
The second There'll be two wives.
There'll be two.
Okay.
Achieng, umesikia hiyo habari?
Ah.
Yeye tayari alisha move on, yuko na mtu mwingine, lakini mambo yenyu amesema lazima akae chini atafakari. Unaelewa?
Sawa.
Haukuwa na habari kwamba tayari amepata mtu eh? Umesikia kwa mara ya kwanza hapa Radio Jambo Patanisho eh?
Eh.
Okay, kwa hivyo hiyo ndio habari. Habari ni kwamba kuna mtu mwingine, lakini mambo yako lazima akae chini afikirie.
Ni sawa.
Ni sawa, umesikia hiyo eh?
Mm.
Haya, kwa hivyo umeridhika na hiyo?
Mm.
Haya, mwambie maneno ya mwisho basi tukimalizia patanisho, mwambie maneno ya mwisho.
Lakini sasa namba zangu aliweka blacklist.
Ah, mwambie tu vile unataka sasa, kwa sababu tayari umesikia vile amesema.
Yes, Richard. Sasa utoe tu namba zangu blacklist, already nilikuwa bibi yako. Sasa tunaweza ambia tu huyo ulikuwa na bibi yako mwingine.
Hakuna namba yako yenye nimeweka blacklist, hata ukipiga saa hii utaona inaingia.
Nilikuwa napiga iko.
Lakini ni vile niko busy sasa siwezi pokea simu anytime.
Oh.
Achieng, hiyo ndio maneno ya mwisho.
Eh?
Hiyo ndio maneno yako ya mwisho.
Mi ningemwambia tu
Mm.
mi nampenda kama bwanangu, na yeye ndiye alinioa kama niko mdogo, ingawa tumepitia hizo shida shida za kugombana gombana hivyo, lakini saa hii at least nimekomaa.
Mhm. Mm. Mm.
Saa hii age yenye niko nayo saa hii.
Mm.
Hebu kati yako kuna simu ingine inaniingilia. Nipokee. Kuna simu inaniingilia.
Haya, Bwana Richard, maneno ya mwisho haraka haraka, alafu ushike hiyo simu nyingine.
Nipe muda natafakari nitamwambia.
Okay. Haya.
Juu hata akinipigia baada ya muda ingine kidogo atapata simu yangu iko on. Huwanga sifungi simu.
Ufungi simu, okay. Haya.
Hata hiyo maneno ya blacklist yeye ndiye amejua mwenye anapigianga, sio mimi.
Mm.
Zangu mimi namba zake huwanga anabadilisha kila mara, yenye siwezi sema niweke blacklist. Utaweka namba zote blacklist na ujui ni za wakina nani?
Mm. Haya, asante sana Richard, pole sana kwa kuchukua muda wako, lakini nawatakia kila la heri eh?
Haya, nimeshukuru.
Asante sana. Shika hiyo simu nyingine. Achieng, umeridhika?
Yes. Yes.
So ulikuwa unataka kujua ukweli wa mambo?
Mm.
Ukweli wa mambo ni kwamba Richard tayari ameoa mwanamke mwingine, lakini mambo yako amesema wacha afikirie.
Sawa.
Haya, asante sana na muwe na siku njema.